Kwa hiyo kuna vitu vingine kwenye maisha unavipitia, usidhani kwamba eti Mungu anakuchukia. Anakukomaza kwa sababu ana njozi kubwa kuliko unaofikiria wewe. Lazima akuandae ili hiyo njozi ikifika usije ukamwangusha Mungu. Mungu atusaidie sana. Musa akionekana kwa nje anaonekana smart, yuko vizuri, amesoma, lakini ndani ana mgogoro ambao hakuna mtu anayeweza kuelezea. Ninamaanisha hivi, kuna watu wanaweza kukuona kwa nje uko vizuri, uko smart, una kila kitu, hawajui unachokipitia ndani. Na hata wakati mwingine ukiwaeleza hawatakuelewa. Maana kuna ambao wanakuangalia wanatamani maisha ulionayo. Wanasema laiti ningelikuwa kama yule. Na wanakutazama wanasema ninamtazama alivyo, natamani ningekuwa kama fulani. Na we unamwangalia unasema laiti ungelijua ninachokipitia. Kwa nje ni smart ila ndani na mgogoro. Na huo mgogoro unaopitia si kana kwamba Mungu haoni, anauona. Anakuambia mwanangu, nakupitisha shule. Haleluya. Musa anaondoka, anaamua kukimbia. Anaenda wapi? Anaenda mpaka Midian. Nisikie. Naongea na watu ambao wamefukuzwa kazi, mnisikilize. Tena kwa kudhulumiwa. Na wengine hata kwa uzembe kazini. Naomba unisikilize. Kuna saa Mungu anakutoa ikulu, anakufanya kuwa mchunga kondoo. Si kana kwamba hakupendi, anahitaji kukufundisha. Ukitaka ujue hili kamuulize Daudi. Atakwambia niliitwa, nikala vya ikulu, nikapiga kinubi cha ikulu, lakini vita ilipotokea nilionekana siwezi kupigana, katika listi ya askari sikuwekwa, nikaambiwa ninarudishwa kuchunga kondoo. Yaani saizi yangu ni kondoo, siwezi kupiga askari hata mmoja. Musa atakwambia nilikaa ikulu, lakini kuna saa mgogoro ulitokea nikaondoka. Nataka akili yako ifunguke. Wakati mwingine kuna mahali umekaa huwezi kupanukiwa mawazo zaidi ya hapo. Mungu akikutazama anasema nimemuumba kwa kitu bora zaidi ya hiki, lakini hanielewi. Mungu anaruhusu chaos itokee ili uondoke katika hiyo ofisi, uwe na akili ya kujitegemea. Kuna watu mmeajiriwa, lakini hamkuumbwa kuajiriwa, mliumbwa kuajiri. Na Mungu anavyowatazama hapo mlipo anasema mbona mwanangu yuko hapa anafurahia kamshahara ka kila siku, niko anafurahia. Na ukifanya maamuzi ya kutoka nje ya ajira ili ukaanzishe ya kwako, baadhi ya watu watakuona mjinga, hata mkeo hata kuelewa, atasema umechanganyikiwa. Na mimi nakwambia kama unasikia hiyo hali inasukuma ndani yako, fanya maamuzi magumu, watakuelewa baadaye. Na cha ajabu ni hiki, nikupe hii taarifa. Wanaokuambia huna akili leo wakati unamiliki kampuni ndio wanaojitambulisha, mtoto wa dada huyu tulimlea sisi. Hata wakati ana shida ya ada niliwahi kumsaidia. Lakini ndio walikuwa wanasema hana akili huyu, anaenda kufanya nini huyu? Ngoja nikuambie kitu ambacho kitakusaidia baadaye na watoto wako waambie hili. Usipingane na nafsi yako hata siku moja. Ukisikia kila wakati unajaribu, nafsi inakurudisha pale pale. Umekaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, unasikia nafsi inachoma pale pale, inakwambia lakini wewe ni wa kuajiri watu, toka hapo ulipo. Umekaa mwaka wa tatu, inarudi vile vile. Usipingane na nafsi yako, hiyo ni njozi, acha izaliwe. Na kwa taarifa yako, kama ulikuwa huelewi, hakuna mtoto anayezaliwa akiwa msafi. Anazaliwa mchafu, anakuja kusafishwa. Njozi ikitoka ni chafu, lakini ikisafishwa ni nzuri. Mungu atusaidie sana. Mwanaume anatoka anakutana na wachungaji. Biblia yangu inaniambia alifika Midian akakuta kuna kuhani wa Midian ana mabinti 7. Lakini kuna wachungaji ambao wanakuja hapo wanazuia mabinti hawa wasinyweshe kondoo wao. Jamaa akaona kile kitendo akakiangalia, ili ujue kwamba ameumbwa kuwa muamuzi, pamoja na kwamba ametoroka kwa kesi ya kuamua. Sijui unanielewa vizuri. Kilichomtoa kule ni kuamua kabla ya wakati.
Anafika hapa anashindwa kuvumilia tena. Nataka nikwambie, kama kitu kiko ndani yako, hata kama uhame ofisi, kitalia tu. Hata kama ufanyeje. Mwanaume amefika pale.